Mheshimiwa mgeni rasmi, nichukue pia nafasi hii kuwashukuru sana sana NMB kwa moyo wao wa kizalendo na kwa ushirika wao mkubwa na ushirikiano waliotupatia katika kufanikisha maadhimisho haya. Asanteni sana.
Nataka niwashukuru wazazi wa mkoa wa Songwe mlioridhia kuwatoa watoto wetu kushiriki kwenye halaiki ikiwa ni maandalizi ya kuwasha mwenge huu, na leo tumewashuhudia vijana wetu wakifanya vizuri kwenye viwanja hivi vya Kimondo. Tuwapigie makofi wazee wetu, tuwapigie makofi watoto wetu. Kwa kweli mmefanya vizuri sana. Tuwapongeze watoto wetu kwa kupigia makofi. Sasa katika hili, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, hawa watoto mmeona wanapendeza, eh? Wamevaa viatu, tracksuit, kofia. Vifaa hivi visikusanywe. Kila mtoto akitoka hapa aondoke na vifaa vyote aende navyo nyumbani. Isitokee tena mtu akasema lete tracksuit. Hapana. Ukishaondoka hapa, sherehe ikiisha, ondoka na nguo yako, nenda nyumbani, tumie ndio nguo yako hiyo. Vijana wetu wa Halaiki oye! Vijana wa Halaiki oye! Songwe oye!
Mimi naitwa Vicky Bishubo, ni msimamizi wa mahusiano ya benki na serikali katika benki ya NMB makao makuu. Sisi kama NMB kila mwaka kwa muda sasa tumekuwa tukishirikiana au kudhamini ufunguzi na ufungaji wa mbio za mwenge katika mikoa mbalimbali, na kwa hapa Songwe tumeshirikiana nao na tutaendelea pia kushirikiana wakati wa kilele mbili katika mkoa wa Lindi. Tunaona ni wajibu wetu kuendelea kushirikiana na serikali katika ngazi ya mikoa katika kuhakikisha kwamba wanafanikisha swala hilo la mbio za mwenge. Na sisi kama benki tunatumia hiyo nafasi pia kuelimisha umma ni bidhaa gani ambazo tunazitoa, na kama mnavyojua pia serikali imewekeza katika benki ya NMB, na sisi tunaona jukumu letu kushirikiana nao katika kutimiza azma ya masuala mbalimbali ya kimaendeleo katika nchi yetu. Katika uzinduzi huu wa mbio za mwenge, NMB imetoa tracksuit 800 kwa ajili ya vijana wa halaiki ambazo kama mmeziona wamevaa siku ya leo.
Songwe oye! Songwe safi!